Katika mambo ya michezo, burudani, mambo ya kiroho, kidini pamoja na kuabudu, na mambo ya sex pamoja na mambo ya mapenzi, eh? Kwa nini haya maeneo ni maeneo ambayo yanaongelewa sana? Kwa kifupi ndio yanarani dunia. Yaani kuna mashabiki wengi sana, kuna wafuasi wengi sana, na kuna hisia kali sana na ushawishi mkubwa sana, kiasi cha kwamba hata yakiguswa katika namna ambayo sio sawa yanaweza kuleta mtafaruko mkubwa sana katika jamii yetu. Lakini pia nimeamua kuongelea hivi kwa sababu naona lawama nyingi sana zinaenda kwa watu kulaumu, kwa nini watu wanashabikia mchezo, kwa nini watu wanapenda sana mpira Simba na Yanga, kwa nini watu wanakesha kwenye madini, kukesha kwenye mambo ya kuabudu, kwa nini watu wana muda wote wanaongelea tu sex sex, na kuna baadhi watu wanaongea kwamba ukidili na sex of course unaweza ikakufanya usishindwe kufanikiwa. Of course kuna ukweli ndani yake, lakini kwa nini tuwalaumu watu? Kwa hiyo mimi nafikiri hakuna haja ya kuwalaumu, kutakuwa kuna sababu maalum zinazofanya watu waweze haya maeneo yawe kama namna ambavyo nimeyazungumzia. Cha kwanza kabisa ni haya maeneo watu wanayatumia kama maeneo ambayo ya kubadilisha mazingira kutoka kwenye mapambano yetu ya kila siku ya kutafuta riziki, yani kutafuta mahitaji ya msingi katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo wanayatumia kama kubadilisha mazingira, na pia yanatumika kama sehemu ya kurelax pamoja na kuenjoy. Kwa sababu katika mapambano yetu ya kila siku unakuta hatuna muda wa kufurahia, wa kuenjoy na kurelax. So watu wanayatumia hayo maeneo kama mbadala wa kurelieve yale mapambano ya kila siku. Lakini kitu kingine kinachoweza kufanya hivyo ni kwa sababu ya conditioning, eh? Tunakuwa conditioned, yani ni kuzoeleshwa kwamba unazaliwa katika familia ambayo kuna ushabiki wa mpira, umezaliwa katika familia ambayo iko dini fulani, familia fulani ambayo wanaamini kwamba ndoa ndio kila kitu, unaona. Kwa hiyo muda mwingine ni inazidi kuongezeka kwa sababu vizazi na vizazi vinazidi kulisishwa kila siku na population inaongezeka kila siku. Lakini sababu nyingine ni hofu. Kuna baadhi ya maeneo watu wanaenda kwa ajili ya hofu. Kwa mfano, kuna jamii mtu asipoolewa inakuwa kama ni ana hofu kwamba ataonekana kama sio mtu wa maana. Kwa hiyo muda mwingine hofu inawapelekea watu wana hofu muda mwingine kwamba usipofanya sex vizuri, kwa hiyo inaweza kuonekana kama wewe sio mtu ambaye unafaa katika jamii. Lakini pia kwenye mambo ya dini watu wanaenda kwa ajili ya kuabudu pamoja na hofu ya kwamba baadaye wataenda jehanamu, wataenda kwenye moto. Kwa hiyo badala ya watu kuogopa kutenda dhambi, watu wanaogopa zaidi kwamba ili niende kanisani ndio napata chansi ya kwenda mbinguni na pia kutokwenda motoni baada ya kufa baadaye. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho ningependa kikave pia maeneo haya ni kwa sababu ya maximum freedom kwenye haya maeneo. Kwa hiyo kuna uhuru wa kiwango cha juu katika maeneo haya ya burudani, michezo, mambo ya kiimani, kidini pamoja na mambo ya mapenzi. So there is maximum freedom. Tunaona kwa namna gani kuna maximum freedom katika kushiriki in terms of participation, kuna maximum freedom in terms of criticizing, kukosoa na kutoa maoni, opinions. Kwa hiyo na pia financial freedom, kwamba haya maeneo muda mwingine hayahitaji gharama kubwa sana kuweza kushiriki huku na kuparticipate katika maeneo haya. Kwa mfano, tukianza kwenye eneo la michezo, kwenye michezo unaweza ukawa na nani tu ukawa na 500 ukaenda kwenye kibanda ukaangalia mchezo na unaona ambavyo tofauti na starehe zingine nyingi na mambo mengine. Lakini kingine kwenye michezo watu wanaweza kutoa maoni kwa kila namna. Tumeona hata mfano wa timu zetu za Simba na Yanga, viongozi wanaweza kufanya vibaya, watu wanakosoa wanavyoweza na hawana hofu ya aina yoyote. Lakini pia watu wanaweza kukosoa viongozi, kukosoa mchezaji kwamba mchezaji fulani hatufai, kwa hiyo tunaomba mtuletee mchezaji mwingine, viongozi hawatoke. Wanaweza timu ikifungwa wanaweza kureact katika namna ambayo unakuta hata viongozi wa timu Hawawachukulii hatua yoyote, licha ya kwamba wanaweza kuongea matusi muda mwingine na wakaongea kauli ambazo muda mwingine zingekuwa sio safi, sio sawa kabisa. Lakini eneo lingine ni eneo la burudani. Tunajua wote kwamba wasanii, watu maarufu wana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Kwamba hata washiriki au mashabiki wa msanii fulani wana uwezo wa kukosoa wawezavyo, kukosoa kila namna, na msanii asiwafanye chochote. Wana uwezo wa kukompea wasanii, lakini pia wanaweza kukosoa msanii, kukompea wasanii bila hata kuhofia kwamba wangeweza kuchukuliwa hatua yoyote ile. Lakini kitu kingine pia, accessibility ya nyimbo ni very cheap. Ukiwa na bando la 500 unaweza ukaangalia nyimbo ya msanii na ukafurahia mziki vizuri tu bila shida. Eneo lingine ni eneo la dini, mambo ya kiroho, eh? Kwenye dini kuna aina mbili. Watu wengine nimesema pale wanaingia kwa ajili ya hofu, kwamba wanaohofia kwamba wanaweza kwenda motoni. Kwa hiyo of course baada watu hawaogopi kutenda dhambi, lakini wanaenda makanisani kwa ajili ya kuogopa kwamba wataenda motoni. Kwa hiyo mtu anajua kabisa nisipoenda kanisani baada ya kufa naweza nikaenda motoni, nisiende mbinguni. Tunasema kwenda jehanamu. Na kingine pia kwenye mambo nyumba za kuabudu pamoja na kuswali na whatever, kuna uhuru wa kutosha kiasi cha kwamba waumini hakuna masharti makali sana kwenda makanisani. Yaani mtu anaweza akatoa sadaka yoyote kufuatana na alivyojaliwa, lakini pia mtu anaweza leo akawa anajisikia vibaya akasema leo siendi kanisani, na hakuna mchungaji au shehe au askofu atakayemchukulia hatua kwamba kwa nini hukuja kanisani au kwa nini umetoa sadaka. Kwa hiyo pia kuna uhuru wa namna nyingi sana. Aina nyingine ni sehemu nyingine ni sehemu ya mapenzi pamoja na sex. Tunalaumu sana kwamba watu mapenzi, sex inaweza kawafanya watu washindwe kufanikiwa. It is true. Lakini watu wanaingia huko kwa sababu pia ndio entertainment ambayo kwa upande mwingine iko free. Basi, yani entertainment ambayo wanaiona iko free. Kwa mfano mtu ambaye yuko kijijini ameoa, au mtu ambaye yuko mjini financially mambo hayako sawa, hana aina yoyote ya entertainment, hana uwezo wa kwenda kwenye utalii, kwenda wapi kuenjoy maisha kwenye klabu, kwenda kuangalia mpira uwanjani. Kwa hiyo kama mtu ameoa au hajaoa, starehe yake inaweza kawa ni sex. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo atahisi I have maximum freedom in terms of financial and accessibility pia, na sehemu ambayo anaweza akashiriki bila kuhofia kwa namna yoyote ile. So hata pia kwenye uhuru wa kuoa, serikali haiingilii mambo ya mahusiano. Mtu anaweza kuoa mtu wa kabila lolote, anaweza akaoa mtu wa dini yoyote ile, as long as wamekubaliana wao wenyewe. Lakini cha mwisho pia haya maeneo ukiangalia kiundani ni kwamba mamlaka hazipendi kuingilia sana haya maeneo kwa sababu ya hisia ambazo nimesema. Kwa hiyo mamlaka hazipendi kuingilia, mamlaka zenye zimetoa maximum freedom on this year. That's why unaona watu wengi wana flow kuelekea huku. So badala ya kulaumu kila siku kuhusiana na baadhi ya vitu kama hivyo ambavyo nimevisema, ni vizuri tukaanza kuangalia ni sababu gani ambazo zinapelekea vitu kama hivyo kuwa very sensitive na kuwa na wafuasi wengi na vinakuwa na hisia na ushawishi mkubwa sana. Kama una maoni mengine.